Yes, popote pale ambapo unaitazama headlines muda huu hapa, tambua kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao wamebahatika kupata information kibao kutoka kwenye entertainment industry. And of course, hii ni time ya headlines ambayo unaitazama every Saturday kupitia Wasafi TV, and allow me to introduce myself. Mimi ni mshikaji wako yule yule, naitwa Abu Sami.
Tetema, yani kama umepigwa shoti. Tetema, ipe migandisho ya roboti. Tetema, ukutani hadi kwenye kochi. Tetema, kwenye giza mama shika.
Wimbo wa msanii kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, Rayvanny, wimbo wake wa Tetema umefikisha jumla ya streams milioni 30 kwenye mtandao wa Spotify na kuwa wimbo pekee kutokea Afrika Mashariki kuweza kufanya hivyo ama kufikisha streams milioni 30. Sasa wimbo wa Tetema ambao umeimbwa na Rayvanny na akamshirikisha Diamond Platnumz una miaka mitatu sasa hivi toka pale ambapo uliachiwa rasmi, nazungumzia Januari 30 mwaka 2019 ambapo wimbo huu uliachiwa rasmi. Lakini pia video ya wimbo huu wa Tetema una takriban ya viewers milioni 66 kwenye mtandao wa YouTube, na maanisha kwenye channel yake ya YouTube ya Rayvanny. Na wimbo huu uliachiwa rasmi kabisa Februari 6 mwaka 2019, lakini pia video yake inakuwa ndio video pekee kutoka kwa Rayvanny ambayo imetazamwa zaidi kwenye YouTube channel yake. Kwa hiyo licha kuwa hii ndio video pekee kutoka kwa Rayvanny ambayo inaongoza kwa kutazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube ikiwa na viewers milioni 66, lakini pia imetoka taarifa kubwa zaidi kwa wimbo huu ambapo wimbo huu umefikisha zaidi ya streams milioni 30 kwenye mtandao wa Spotify. Kwa hiyo Rayvanny anakuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika Mashariki kuweza kuweka rekodi hiyo. Kwa hiyo kongole nyingi sana kwa Rayvanny Vanny Boy kwa kuweza kuweka rekodi hii kubwa sana, na sisi kama Watanzania tunajivunia kile ambacho anakifanya.
You're rocking with the best. And you, I'll be on my own. I hear tears of a clown. I hate that song. I always feel like they talking to me when it comes on. Come on.
Rapa mkongwe zaidi kutoka kule nchini Marekani, rapa P Diddy anatarajiwa kupokea tuzo yake ya heshima kwa maana Lifetime Achievement ambayo atapokea kutoka kwa waandaaji wa tuzo za BET kwa mwaka huu 2022, na tuzo hizo ambazo zinatarajiwa kutolewa tarehe 26 mwezi huu kwa maana ya kesho kutwa hapo. Na rapa P Diddy atapokea tuzo hiyo kutoka kwa waandaaji wa tuzo za BET kwa mchango wake mkubwa ambao ameufanya kwenye tasnia ya muziki kwa kipindi cha miaka karibia 30 iliyopita, lakini pia kwa ushawishi wake mkubwa ambao ameufanya kwa kizazi hiki kipya cha muziki wa hip hop. Lakini kubwa zaidi kuhusiana na tuzo za BET, unatakiwa kufahamu kwamba tuzo hizi zitafanyika rasmi kabisa tarehe 26 mwezi huu mwaka 2022. Lakini pia kama utakuwa hujui, unatakiwa kufahamu pia kwamba mshereheshaji rasmi kabisa atakuwa ni mwigizaji maarufu kabisa kutokea nchini Marekani, anaitwa Taraji P Henson, na hii ikiwa ni mara yake ya pili kufanya tukio hili la kusherehesha tuzo hizi kubwa zaidi za BET, kwa sababu pia mwaka jana alipata nafasi ya kusherehesha hafla hii ya tuzo kubwa zaidi za BET Awards.
Headlines.
So why you wanna try me? Yeah, try me. You're out to destroy me, destroy me. You try to challenge me, challenge me. You try to distract me, distract me. If
Hii inaweza kuwa habari mbaya sana kwa mashabiki wa bidada msanii kutokea kule nchini Nigeria, Tems, kwa sababu wiki hii Tems ameripotiwa kuwa hali yake si nzuri sana kwenye upande wa koo lake, kwa sababu ametoa taarifa kupitia peji yake ya Instagram na kusema kwamba amekuwa akikabiliwa na tatizo la koo ambalo limesababisha kutokutokwa na sauti yake vizuri. Na ripoti ya daktari imethibitisha ni kweli kwamba Tems ana tatizo hili ambalo limesababisha sauti yake kutokutoka vizuri, na tatizo hilo linafahamika kama reflux. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya story ambayo imemake headlines kubwa sana kuhusiana na bidada Tems kutokea kule nchini Nigeria kuweza kupata tatizo la koo ambalo limesababisha sauti yake kutokuweza kutoka kabisa. Lakini Tems alitoa taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliambatanisha pia taarifa kutoka kwa daktari ambaye ilikuwa inathibitisha kwamba amepata tatizo hilo ambalo kwake hajalichukulia kawaida, na amesema kwamba ni tatizo ambalo linamtesa kusema kweli na linamnyima usingizi sana. Na tatizo hilo pia limemfanya bidada Tems kutangaza kuacha mziki ama kusimama kufanya muziki kwa muda kidogo ili aweze kuangalia hali yake na kuendaje na vitu kama hivyo, kwa sababu ni tatizo ambalo limeonekana kumpa stress sana. Lakini pia ikumbuke kwamba tatizo hilo pia lisha kumtokea msanii kutoka Bongo Tanzania Ommy Dimpoz na kusababisha aweze kusimama kidogo kufanya muziki, lakini tuliona baadaye aliweza kurejea katika hali yake ya kawaida na akatoa mangoma kama Cows. Lakini tatizo la Ommy Dimpoz na Tems ni matatizo tofauti kabisa, lakini tatizo ambalo amelipata Tems linafanana kabisa na tatizo ambalo aliwahi kulipata gwiji wa muziki pia kutokea kule nchini Nigeria, Tekno, na hii ilikuwa ni mwaka 2018. Lakini pia Tekno ilibidi asimame kufanya muziki takriban kama mwaka mmoja hivi, na alirudi tena kwenye muziki baada ya pale ambapo alipona tatizo hili kabisa ambalo liliwahi kumtokea. Kwa hiyo tatizo ambalo lilimtokea Tekno mwaka 2018 na kufanya apumzike kidogo kufanya muziki limemtokea pia bidada Tems, msanii kutoka kule nchini Nigeria pia, ambaye sasa hivi ana stress nyingi sana kuhusiana na hili tatizo lake ambalo limesababisha aweze kukaukwa na sauti kabisa, ama sauti yake isiweze kutoka kabisa. So tumwombee tu Tems aweze kurudi katika hali yake ya kawaida ili aendelee kuendelea kufanya muziki mzuri. Kama ambavyo unajua pia Tems mwaka jana pia ameweza kupata mashavu mengi sana makubwa kwenye muziki wake kwa upande wa international. Ameweza kufanya collab na Drake, lakini pia ngoma ya Essence iliweza kumtangaza kimataifa sana. Kwa hiyo ni kama vile Tems alikuwa na bahati kubwa sana, lakini this time around ameweza kupata tatizo ambalo limeweza kumfanya sauti yake iweze kukauka. So get well soon Tems.
Headlines.
Fofo bulldog, my motherfucking pet. I pointed at you and tell that motherfucker fetch. I'm fucking her good, she got her legs on my neck. I get.
Habari nyingine kubwa ambayo imemake headlines sana ni kuhusiana na rapper Lil Wayne ambaye vichwa vya habari vingi sana vimeweza kutangaza kuwa amezuiliwa kuingia nchini Uingereza kuelekea kwenye tamasha kubwa zaidi la Strawberries and Cream ambalo linafanyika leo Jumamosi kule nchini Uingereza. Lakini unatakiwa kufahamu kwamba kama Lil Wayne angeruhusiwa kuingia Uingereza, hii ingekuwa mara yake ya kwanza kuperform nchini humo tangu mara ya mwisho alipoperform mwaka 2008. Kwa hiyo tokea mwaka 2008 Lil Wayne tena hajawahi kwenda Uingereza kwenda kufanya performance ya aina yoyote ile. Lakini baada ya Lil Wayne kupigwa nyundo ya kukataliwa kuingia pale Uingereza, waandaaji wa tamasha hilo la Strawberry and Cream wamelaani vikali tukio hili ambalo limefanywa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi hiyo na kusema kwamba Lil Wayne alikuwa msanii kinara kabisa ama tegemezi kwenye tamasha hilo ambalo lilitarajiwa kufanyika siku ya leo. Lakini baada ya taarifa hiyo, pia msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani wa nchini Uingereza ameiambia tovuti ya Rolling Stone kwamba ipo sheria ambayo inasema kwamba mtu yoyote ambaye aliwahi kuhukumiwa kifungo cha zaidi ya miezi 12 jela, maombi yake ya kuingia nchini Uingereza yatatupiliwa mbali. Kwa hiyo hapa tunarudi nyuma na kukumbuka kwamba mwaka 2007 aliwahi kukamatwa ambapo alihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela, lakini baadaye pia tunakumbuka kwamba Lil Wayne aliweza kuachiwa nje baada ya kutumikia jela kwa miezi 8, na hii ilikuwa ni kutokana na mwendendo wake kuwa mzuri zaidi kule ambapo alikuwa jela. So kwa hiyo hapa kilichotokea ni kwamba sheria imeweza kumbana mwanetu Lil Wayne na ndio maana amezuiwa kuingia nchini Uingereza kwa sababu aliwahi kukaa jela kwa takriban miezi 8. Kwa hiyo tukio hili la Lil Wayne kuweza kuzuiwa kuingia Uingereza ni tukio moja ambalo limemake headlines kubwa sana na kuzungumziwa, and of course limeshika pia vichwa vya habari vingi sana duniani.
Headlines.
Na hizi ndo story ambazo zimemake headlines kubwa sana kwa wiki hii hapa, na of course zimezungumziwa sana. So in case kama utakuwa umezimiss, unaweza kupita pale kwenye page yetu ya Instagram tunatumia Wasafi TV, alafu ukadondosha comment yako kuhusiana na story kubwa ambayo labda pengine watamani tuweze kuizungumzia. Lakini kama haitoshi, pia unaweza kupita kwenye ukurasa wangu wa Instagram natumia Abu Sami, niambie chochote pale pia. Otherwise, asante sana kwa kuitazama Headlines kupitia Wasafi TV. Shout out kwa my producer ambaye anasababisha mpango mzima kuandaa hii show, anaitwa Sparrow Junior, lakini pia mkali mwingine ambaye anasababisha sauti yangu kuweza kuwa clear zaidi anaitwa Producer X. Mimi naitwa Abu Sami. See you next time.
Don't miss Headlines every Saturday from 1 p.m. on Wasafi TV.